Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu yangu katika iman, huu ndio mwezi wa Muharram. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Muharram ametuzuia, ametukemea, ametutahadharisha na kuzidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi mitukufu, miongoni mwayo ni mwezi huu wa Muharram. Ndani ya Qur'ani katika surati Tauba, Allah Jalla wa Ala alipotaja miezi 12 ambayo inaukamilisha mwaka katika kalenda ya Hijiria, akatufafanulia kwamba ameichagua miezi minne akaifanya ni mitukufu, akaweka angalizo akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi hiyo ambayo ameichagua minne mitukufu msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya madhambi. Haimaanishi kwamba katika miezi mingine Muislamu anaweza akafanya madhambi hakuna neno, hapana. Lakini kule kusisitiza, kwa sababu asli ya maisha ya mu'min, asli ya maisha ya Muislam ni kuishi katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuishi katika maamrisho, ni kuishi katika makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Jalla wa Ala alipoichagua miezi hii akaifanya ni mitukufu, akasisitiza kuto kudhulumu nafsi zetu, hapa maana yake inafidisha kwamba madhambi ndani ya miezi hii mitukufu yanakuwa ni makubwa zaidi, yanakuwa na chukizo zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo mema na thawabu ndani ya hii miezi mitukufu aliyoichagua Allah Subhanahu wa Ta'ala, mema yake yanakuwa ni maradufu. Yako maneno katika wema waliotangulia, mmoja katika wema waliotangulia Qatada rahimahullahu ta'ala anasema, inna dhulma fil ashhuril hurum, hakika mtu kuidhulumu nafsi yake ndani ya miezi ambayo ni mitukufu Allah ameitukuza, a'dhamu khati'a, madhambi yake ni makubwa mno, lawama zake ni kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa wizran, na inakuwa mzigo wa madhambi ni mkubwa sana, minadh-dhulmi fima siwaha, kuliko mtu kuidhulumu nafsi yake kwa kufanya madhambi katika miezi mingine. Ndugu yangu Muislam, chukua tahadhari na kufanya madhambi katika haya masiku matukufu. Wa in kana dhulmu ala kulli halin adhim, asema hata kama kuwa japokuwa kwamba dhulma ya nafsi kwa kufanya madhambi kwa hali zote katika maisha ya mu'min ni jambo baya, lakini ndani ya hii miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiadhimisha, wallahu tabaraka wa ta'ala yu'azzimu min amrihi ma yasha, anaamua katika mambo yake anakiadhimisha kitu. Na sisi Waislamu, sisi waumini, wajibu wetu ni kuviadhimisha alivyoviadhimisha Allah. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Hii ni kwa sababu ukiadhimisha yale mambo ambayo Allah Jalla waala ameadhimisha ni dalili ya uchamungu. Hebu na tuwe wacha Mungu, tuyaadhimishe masiku haya ambayo Allah ameadhimisha kwa kujiweka mbali na madhambi, huenda ikawa ndiyo mfumo wa maisha yetu ya kila siku.